Sasa finally baadaye tukasikia venye alikuwa analia na uchungu, huo msichana kusema ukweli alikuwa anahitaji usaidizi wetu. Venye tuko hivi inafaa tumsaidie.
Sasa tunaweza saidia mtu aliyokufa namna gani? Ukijua na wewe.
Ndio najua enyewe baba. Nakuuliza sasa mbona uko na huzuni hivyo?
Mtoto wangu, mimi niko na mambo mengi kwa hii shamba.
Mm.
Ukiona ninakuja kukaa hapa sasa, mara wanasema sijui nini, mara unataka title deed, title deed, title deed naye mtoto wangu siwezi peana.
Eh. Mm.
Hii ni shamba tulizika hapa, ndugu yangu nimezika hapa.
Mm.
Sasa nikipeana title deed, si ni kama nimeuza ndugu yangu?
Hapana, si hivyo venye wanamaanisha. Wanamaanisha huyu mwenye ulizika kusema ukweli si ndugu yako. Ni ule msichana.
Ndugu yangu kabisa. Ah, sio yule, yule ni magosi.
Sasa si ghost. Najua hata mimi nilikuwa nafikiria ni mnataka kufanya harusi naye. Juu mara ya kwanza nikimuona nilikuwa nafikiria hii ni plani zako na ni ha?
Hata mimi niliona siku hiyo ni kama msichana amekuja, ni kama anaenda harusi.
Mimi nikasema ni uwe ni mtu wako.
Hapana.
Sasa finally baadaye tukasikia venye alikuwa analia na uchungu, huo msichana kusema ukweli alikuwa anahitaji usaidizi wetu. Venye tuko hivi inafaa tumsaidie.
Sasa tunaweza saidia mtu aliyokufa namna gani? Ukijua na wewe.
Ndio najua ni ngumu but itabidi tu. Unaona venye unajihurumia hapa ni kama hata hujakula breakfast, haujakula lunch na nimekupea.
Lanji nimekula mzuri sana, nimekula mrenda na ugali ya muhogo, niko tu sawa.
Mm. Sasa mbona unajihurumia hivyo?
Ni stress, stress, stress ndio inataka kuniua mtoto yangu.
Kama ni title deed. Hapana. Stress ifai kuue.
Mwingine anataka title deed, mwingine sijui shamba, sijui iko nini.
Mm. Mm.
Sasa tufanye na mtoto wangu, mimi miaka yangu ndio hii sasa iko kwa mikono, imefika.
Mm. Wacha kusema hivyo. Imefika waje? Imefika wapi? Mm.
Sasa sisi siku zetu zimehesabika, tuko na siku zile mingi duniani. Mimi ndio hii shamba nilikuwa nataka niwachie, kwani wewe hutaki shamba?
Sasa hata kama nahitaji shamba lakini nikiona hii
Si utaleta utasaa watoto ukae nao hapa.
sijakataa babangu, lakini sasa shamba yenye kuna mzozo mzozo kila saa ni kupuku huku na huku, maneno imetokelea kila siku. Ona tumezika mtu mwenye si wa boma yetu, damu inashinda usiku.
Hawa ni watu wanataka vitu vya bure. Hakuna, hakuna. Okinyo, Okinyo, mtoto wangu, usiwe na imani kama hiyo. Ile mtu nilizika hapa ni ndugu yangu keki kabisa.
Ah, ah.
Hatuwezi zika mtu mwingine.
Baba yangu sometimes nakupendanga, lakini inafika mahali nashangaa.
Kunipenda naye mtoto wangu unanipenda, hata siwezi lala njaa kama uko na chakula.
Hmm? Hmm. Si ndio hiyo sasa unanishangazanga sometimes nashindwa. Wewe ni ukweli, ni wewe ni baba yangu mwenye tu unanipenda hivi, mwenye tu ninakupenda hivyo.
Ah, mimi nakupenda Okinyo, mtoto wangu, hakunanga mwingine.
Hmm?
Na ndio uliona Mungu alinipatia wewe tu ukakosa kuolewa.
Sasa kwa nini uongo? Akuoleka Mungu ndiye ako na sababu kwa nini sijaoleka, lakini kitu niko sure atanipea bwanangu wakati wake ikifika.
Bwana ni pole pole.
Lakini shida ni wewe baba yangu, mbona tu usikubali kupeana hizi matitle deed?
Sasa title deed,
Hmm? Najua hata ukipeana hatutanyang'anywa shamba.
Okinyo mtoto wangu, Okinyo mtoto wangu, hao watu wa siku hizi na plot usiwaamini.
Eh, eh,
Hata hii kijana hii unasema kazini yako Kolo, inaweza kuwa kuna plot apewe na usi.
eh. Hapana, mimi sioni kama Kola anaweza fanya hivyo. After hii yote ameng'ang'ana.
Huyu ni mtoto amekuja akiwa mtu mkubwa, akiwa mshaa mimea ndefu, amujakuwa naye kwa boma. Hata mi simuelewi vizuri, mi siwezi amini eh.
Hmm? Ndio zinafaa usonge karibu naye. Hata nini, hata Biblia inasemanga ukitaka kujua mtu mubaya unamsongeanga karibu karibu ndio ujue plans zake ni gani.
Na
Eh?
sasa tumsongee namna gani Okinyo?
Sasa wewe na unamtenga, unaacha, uwezi ukajua ana plan nini.
Sasa si mtoto amesaliwa kwa boma, tutakuwaje naye?
Hmm?
Mtoto yule ametoka nje akiwa mchana kuanga mbaya, huwezi jua alikuswa na tabia gani.
Ndio hiyo nasema.
Wewe sasa ndio unajua mtoto ya boma.
Sikatai. Ndio hiyo nasema unafaa ukuwe karibu na yeye ndio ujue ana plan nini. Lakini sasa wewe naye unajitenga, unamuonyesha unamchukia.
Sasa simchukii mtoto wangu, fanya hivi, tufanye hivi, si ni kazini yako sasa.
Hmm? Hmm. Hmm. Wewe ni kazini yangu.
Yeye badala aache maneno ya kusema ati anataka shamba, anataka shamba, kupiga piga kelele mdomo kila saa, anadanganywa na watu.
Hmm.
Yeye akuje nimuoneshe mahali ajenge, ndio baadaye tutaangalia maneno ya kumpatia shamba lake.
Hmm. Hmm.
Lakini hatuwezi kumpatia tu shamba ati shamba ndio hii, title deed ndio hii. Hapana, lazima tumpatie mahali tuko na ID.
Na sasa tufanye aje? Si tuende tufanye photocopy ya hii ID.
Tumpatie ile photocopy yake.
ID ile ya title deed.
Tufanye title deed ya photocopy ya title deed. Sasa wewe ubaki na original na yeye aende na photocopy yake.
Lakini si lazima tupite kwa serikali.
Si ndio hiyo sasa baba yangu? Hmm? Wewe unaogopa serikali?
Hatuogopi serikali, ndio inachunga sisi.
Eh.
Lakini nipe muda nifikirie tangu.
Hmm. Sasa utafikiria.
Nipe muda nifikirie, hatuwezi peana namna hiyo. Unadhani?
Fikiria fadhe, juu mimi najua Collins hawezi kutunyang'anya shamba yetu. Hmm? Aswa sana, unajua shamba yenye umeachiwa na wazazi haifai kuenda kwa mtu mwingine.
Mtoto wangu, acha nikuambia, watu wameenda shule, hawa ni wakora.
Hmm? Hmm? Hata kama ni wakora hawawezi kutushinda.
Mtu anakuja akiwa mzee kama hii kasini yako ako na ndevu, hapana amini yeye mara moja. Ndio sababu mimi nasema akija tumtafutie mahali kwanza ajenge.
Hmm. Hmm. Lakini haujawahi mwambia hii idea ya kujenga.
Ajenge kanyumba kake. Na yeye bado sema hiyo, yeye anakuja anataka title deed.
Hmm?
Nataka shamba ya baba, nataka title deed.
Si hujamwambia je atafute vifaa ajenge, uko tayari kumusaidia kujenga? Hujamwambia yeye sasa unajua juu haelewi, amekuja direct. Lakini wewe ukimuelezea kama baba yake.
Sasa wewe mwambie kama kasini yake mzee amesema
Hmm? Hmm? Hmm.
akuja nionyeshe mahali pa kujenga.
Mhm.
Nimuonyeshe hapa ako bibi bado hiyo ni Simba.
Hmm. Bado hajaoa. Sasa unataka ajenge Kisimba.
Ajenge Isimba hapo, wakati ikifika ndio nimuoneje sasa, hapa ndio mahali pako, title deed ndio hii. Lakini hatuwezi peana namna hiyo akini.
Ndiyo nakuelewa babangu, lakini sasa si unajua
Hatuwezi peana namna hiyo. Ukipeana namna hiyo wewe utabaki bila shamba.
mimi najua hata akininyang'anya najua atanipea mahali penye nitakaa na yeye.
Tanyang'anya wewe shamba yote. Huwezi peana.
Atanipea. Si ananipenda baba yangu, ni ama huoni venye ananipenda?
Siku hizi wacha hii anakupenda sababu hajapata. Wacha apate.
Ah. Mbona unanifanya nichanganyike?
Hapana maneno ya shamba, kuja polepole kiji.
Si ndio hiyo nimekuja polepole. Mimi sitaki kuona ukiwa umehuzunika, uko na stress, nashindwa ni nini bana.
Sasa ndio hiyo mambo yake ndio inanipa stress, mara nakuja na watu wanipige, mara ni
Ya shamba. Na sasa for example saa hii ukikufa na venye unasema miaka inasonga.
sisi.
Ukikufa saa hii itakuwa aje baba yangu? Na hujania
Na nimekuambia barua iko kwa ile sanduku yetu kubwa kwa nyumba, iko hapo chini.
eh. Mm.
Ukifunua hiyo suti yangu ile naendanga nayo kwa matanga, iko hapo chini kwa bahasha.
Eh. Oh.
Kama Mungu ananichukua, hiyo ndio unakimbilia kwanza uweke, ndio uanze kulia.
Eh. Eh.
Kabla hujaweka hiyo,
Eh.
mtu okay, kabla hujaweka hiyo, wewe utahesabika kwa itaenda.
Eh, baba yangu. Eh. Inaenda. Ai ai ai, ai siwezi taka. Oh, tu haiwezi enda.
Hiyo.
Hiyo nimekata. Haiwezi enda.
Mimi ukiona tu mwili imekuwa baridi, hapana lia, kimbilia hapo kwanza.
Mm. Eh. Hapa niweke hizo vitu zote.
Ficha, ndio uanze kulia.
We.
Utaona hata hao madugu zangu, hata hii ndugu yangu hii ingine hii, utaona hiyo ndio atakimbilia kwenda kuangalia.
Eh. Popote. Huyu akote. We. Ah, kwani anajua penye ulimeweka?
Sasa kama nimekuba ni kila mtu anabahatisha tu. Huyu amepekua huko, huyu anapekua huko. Kwani maiti pia inaona saa hiyo?
Ah, inakuanga eh.
Si umenyamaza? Sasa hiyo ndio siri nimekupa. Hapana ambia mtu.
Ah, siwezi ambia mtu.
Mimi hapo ndio roho yangu iko.
Mm.
Au maneiba wote majirani unaonanga walijaribu sana vile wanaweza pata hiyo barua. Hiyo ikipatikana hii kwisha.
Eh. Eh, kwisha. Sisi tunafukuza.
Tutafukuzwa. Si shamba itakuwa ya mtu.
Hai, hapana. We. Hapana, sikubali hizo.
Ndio sababu naona hii kijana siwezi peana title deed namna hii.
Hmm? Eh. Oh.
Kwanza yeye nakuja anakaa chini, tunaongea, nipime, nimuoneshe wewe sasa ni kijana ya boma, mimi ndio baba kubwa, wewe jenga pale.
Uh-huh. Mm. Mm. Na sasa kama hataki kujenga hiyo Kalayo na anataka kujenga ile kubwa mansion, itakuwaje?
Mtu anasanga kadogo, mtu anaanzianga chini akienda juu.
Oh.
Kwa sababu bila yetu inataka ujenge kanyasi kwanza, na nyasi siku hizi hakuna.
Mm. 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 Mm.
Sasa unajenga tu kama mabati 10.
Okay. Mm.
Mabati 5 5.
Mm.
Sasa ile ingine kama inakuja sasa, hiyo mimi naweza ambia wewe kwenda jenga pale.
Mm. Si ndio sababu ninataka umshike mkono juu ni kama haelewi hizi maneno. Ni kama alizaliwa ta.
Sasa wewe elimisha yeye.
Oh, mimi nimwambie. Ni sawa, mimi nitaenda nimuongeleshe.
Wewe unamwambia bro, inaendanga hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Hata kwa kina Ondieki pale kijana yake alikuwa anataka ilienda hivi na hivi na hivi. Unampa hata mifano.
Na akiniuliza sasa mambo na title deed nimwambie aje?
Title deed baadaye.
Nimwambie baadaye baadaye.
Hiyo ni baadaye. Mzee amesema hiyo ni baadaye.
Lakini nisimwambie iko chini ya nini?
Ai, usimwambie, ukimwambia yeye atataua mimi.
Ah, we kijana, huyo kijana sioni kama yeye ako na damu ya kuuana.
We.
Ah.
Hii kijana hapana kulia hapa. Hii kijana imekuja juzi kama iko mzee namna hiyo. Wewe unajua tabia yake.
Si ndio sababu nataka ukae naye karibu karibu ndio ujue steps.
Sasa karibu karibu ni kumwambia ajenge hapo.
Oh.
Mchunguze yeye tabia yake.
Oh. Ni sawa. Haina shida hapo, nimekuelewa venye umesema.
Sasa okay.
Ni sawa baba yangu. Na hii
Hapana, iko na kitu kidogo nipatie niende nipumzike na wenzangu.
hiyo utapata, lakini sasa hatujamaliza kuongea. Sasa hizi nimekupata ukiwa una stress.
Ni stress, unajua ni stress ya vitu mingi, mfuko pia imetoboka huku, nataka sijui title deed shamba.
Mbona hukufikiria hao wenzako? Mfuko imetoboka na uko na akaunti yangu baba.
Akaunti siwezi enda tu kinywa bila kurudisha wewe.
Ah, ndio sababu nakupenda sana.
Lazima niulize.
Hiyo sasa ndio inafanya nikupende sana.
Mamangu, siwezi enda bila kuuliza.
Hey. Sasa baba yangu nakuuliza, tutafanyaje hiyo mtoto mwenye tumezika kwa hii boma?
Mtoto gani?
Huyu msichana mwenye umeona siku ya leo.
Huyo msichana mimi bado ona maajabu kama hiyo. Miaka hii yote niko dunia hii, mimi bado kutana na kitu kama hiyo.
Ndio hiyo umekutana naye.
Na mimi hiyo kitu sijui ilitoka wapi.
Unajua?
Sijui na watu mashetani wananitumia wale watu wanataka hii shamba.
Ndio umeniambia kitu, title deed ingoje kwanza, uko na mipango mingine mizuri.
Ndio ya.
Hapo nimekubaliana naye. Lakini mahali wasiwasi wangu iko, huyu msichana huyu ako na kwao anataka kwenda kwa. Unaona umeambiwaje? Ati usipokubali hii atolewe hapa apeleke kwao, unaenda kuumia maisha yako. Unajua venye uko na mapengo hivi babangu. Wanaenda kufanya hiyo meno zenye zinabaki zote zitoke. Sasa ikuwe mapengore kabisa.
Sasa hakuna kikula nyama, hata mahindi.
Hautakula nyama, hautajinice na wale marafiki zako. Hata hizi vidole hazitakuwa zinashika kitu babangu. Sasa wewe sure.
Na soda. Soda naweza kunywa ile
Soda. Hapana, utakuwa unakunywa tu ile uji ya watoto. Imagine yenye haina sukari hata.
Sasa hiyo mbaya kwa kinywa. Sasa hiyo itakuwa mimi nimekufa.
Ai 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 ai.
Mweupe.
Hey, mweupe mzungu, sijui mzungu mchaina ama.
Oh. Na
Sasa umeamua aje? Unaenda aje mbio mbio na hujaniambia venye unaamua baba yangu?
Sasa ukinywa na wewe hii shamba tangu tu hii shamba tangu mwanzo hii shamba iko na maneno. Hii shamba ni mandugu zangu wamekufa juu ya hii shamba.
Na wewe usikufe juu ya hii shamba baba yangu. Sasa.
Tena ndio hii mashetani nyingine inakuja ya wamama. Ati sijui nini. Hapa najua kaburi ndio imekuja.
Sasa si ndio nakwambia kumaliza tu hizi maneno haraka haraka, tuamue tu afufue aka kasichana kaende kwao.
Sasa katafufuliwa namna gani na kiliziko?
Si serikali ina nini?
Hii ni kaburi ya ndugu yangu kweli. Na alikuwa ananipenda. Hata kama amekula kakitu kake kidogo, lazima niwekewa niletee.
Sawa. Sawa basi wacha niende nimesema unataka kani?
Nilikuwa nataka hao unajua lazima nikae na wenzangu.
Sawa, acha niende nione chenye utanini. Chenye kiko kwa kibeti yangu.